Na wanawake wengi wanakwenda kwenye hiyo mikopo, matokeo yake wanadhalilika. Ikifika hiyo jioni hana hiyo hela ya kurudisha, anakimbia hapa na pale, anaondoka ndani ya nyumba, anamkimbia mume wake, anakimbia watoto. Hata wakifika hawana hata nidhamu, wanaanza kuchukua vitu vilivyomo mle ndani. Kwa kweli, kwa hili ambalo mmetuelimisha sisi leo hapa litakuwa ni suluhisho kwa wanawake wenzetu ambao wanaenda kukopa hii mikopo ya ujinga hauishi. Mimi nimeuona kuna mkopo wa nafuu kabisa hapa wa milioni 1. Huko ujinga uishi wanakwenda wanakopa 200,000, 300,000 ambazo zinawafanya ziwakimbize hata majumbani. Lakini kuna mkopo hapa nauona wa milioni 1 wa bodaboda ambao hauna dhamana. Ingawa hamjaniambia kwamba sasa hii milioni 1 anarudishaje kwa muda gani, lakini bado nadhani utakuwa ni nafuu kuliko hii mikopo ambayo wanaichukua ya ujinga uishi na hii mikopo ya kausha damu. Na inawakausha damu kweli kabisa. Wanatia. Ni washukuru sana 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 kuona kwamba nyinyi wenzetu mmekuja kutupa hii elimu, lakini niwaombe sisi kama UWT tunakusudia kuwa na vikao vyetu vya kikanuni. Tutakuwa na baraza kuu la UWT, tutalifanya hivi karibuni, ambalo litajumuisha na mafunzo kwa kina mama. Sasa kwa kuwa nyinyi tayari mna mada hii ambayo inaonekana bado haijafahamika vizuri kwa wananchi na kwa wanawake, basi niwaalike kwenye kikao hicho ambacho tutavifanya kwenye hiyo semina yetu ambayo tutakayofanya, ili muweze kuja kutusaidia kutoa mafunzo juu ya upatikanaji wa mikopo hii ambayo mmetuelezea hapa. Kwa hiyo naendelea kuambia ndugu zangu, hili jambo mlilolifanya hapa si jambo dogo. Kwanza uliponiambia unakuja nikasema ya Rabbi, huyu rafiki yangu kuna nini tena? Kunipongeza tu. Sasa uliponitajia NMB nikasema nifikiri ni yeye tu peke yake, kumbe anakuja NMB. Maana nishaanza kusema unakuja nyumbani, nikasema niposikie NMB nikasema tukutane ofisini. Kumbe mna mambo mazito kama haya. Kwa kweli tunawashukuruni sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Basi msiache kuendelea kushirikiana na sisi, na ni kama alivyosema katibu kwamba nyinyi ni wenzetu. Wenzetu ambao walikuwepo kipindi kilichopita wanatuambia kwamba nyinyi ni wenzetu yetu, kwamba hamtatuacha, tutaendelea kushirikiana na nyinyi kwa hali na mali ili kuweza kuendesha gurudumu letu hili la maendeleo katika nchi yetu kwa kumsaidia Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na hiyo kausha damu. Kwa hiyo nawashukuru sana. Nadhani hawa ni wateja wenu. Nilikuwa nawatania tu kwamba inabidi muende, ni wateja wenu. Nadhani tutaendelea kushawishi na wale watakao kuja kwenye ile semina. Nadhani mtafurahi. Itakuwa zaidi kama ya watu zaidi ya 300 hivi kama sikosei. Pale itakuwa tumepanua, wanatoka nchi nzima, mikoa yote ya Tanzania bara na visiwani. Kwa hiyo watakuwepo hapa. Niwashukuru tena, Mwenyezi Mungu awabariki, karibuni sana. Nawashukuru kwa zawadi. Niwashukuruni kwa zawadi.
Kuweka vitu vizuri, tutamwandalia pia ka package ka vitu hivyo tumletee kielelezo kila hapa tumletea kila bidhaa hiyo ilivyo na inavyotolewa, tutamletea ofisini hapa ili iwe ajenda hapa, asaidie kuwafikishia wanachama wengine na wananchi.
Sawa. Amina, amina.
Kwa ujumla hii kwanza tuanze Mshiko Fasta.
Amina.
Tulisema kwamba ukiwa na account benki ya NMB na ukawa unaitumia, yani unaweka hela unapouza au unapata hela zozote zile unaweka kwenye account, basi tunatoa mpaka shilingi 500,000. Hiyo wala haihitaji dhamana wala kitu chochote. Yani hiyo unachukua mpaka 500,000 kwenye akaunti yako, yani unapewa hiyo hela kwa sababu kutokana kwamba una account. Kwa hiyo ukiingia kwenye simu unaingia kwenye mfumo, maana mikopo mingine wananchi wanakuja dirishani kuiomba. Sasa tukaona watu hususan nyie mko busy kwenye shughuli mbalimbali, tukawatengenezea hii bidhaa ya kidigitali ambayo unaingia kwenye mfumo wa NMB, tunaita NMB mkononi. Unaingia kwenye menu yetu pale ya mikopo, unaingia unachukua mkopo wa Mshiko Fasta mpaka shilingi 500,000 pasipo dhamana, pasipo kuonana na afisa wa benki, na unakuwa unalipa. Sasa unaweza ukalipa ndani ya mwezi kulingana na wewe mwenyewe utakavyochagua. Kuna wiki, kuna wiki mbili, mpaka siku hata 28 unalipa. Kwa hiyo huo ni mkopo ambao unachukua Mshiko Fasta. Lakini kwa huu waliosema wa milioni 1 bila dhamana ni mkopo ambao tumeanzisha hususan kwa machinga.
Kwa sababu kama mnavyojua kundi la wamachinga ni kundi kubwa ambalo tunalo nchini na ndio wapiga kura wengi wao na wapiga kura na ambao wanasupport serikali ya CCM. Na kwa maana hiyo tukaona kwamba ili kuwafanya wapate mikopo, wengi wamesema hawana dhamana, na kama mnavyojua wamachinga ni watoto wetu, ni wenzetu, ni ndugu zetu, hawana dhamana kutokana na kutokuwa na dhamana ya nyumba, kutokuwa na dhamana ya gari, hata bodaboda hawana, hata vyombo vya ndani wakati mwingine wengine hawana. Basi benki ikatengeneza suluhisho hili la kuwapa mkopo mpaka milioni 1 pasipo dhamana yoyote. Na mkopo huu unalipwa ndani ya mwaka. Kwa hiyo yeye anaweza akachagua, wengine anaweza akasema mimi nalipa kwa miezi 6, mwingine akasema nitalipa kwa miezi 9, mwingine akasema nitalipa kwa mwaka. Yeye ndiye anachagua kulingana na uwezo wako wa kulipa. Kwa sababu unachukua huo mkopo unaugawa sasa kwa miezi ile, unapata kiasi ambacho unarudisha kila mwezi. Kwa hiyo ni mkopo ambao ni rahisi kabisa na ambao hauhitaji dhamana yoyote. Ni mradi tu awe machinga, na ili kumbaini basi lazima watakuwa na vitambulisho vile vya kuwatambulisha au utambulisho wote kuonyesha kwamba ni machinga. Ila wale ambao sio wa kundi hilo wasije wakaingilia kati, kumbe wana uwezo mkubwa, wanashindwa kuchukua mikopo inayohusu, wana leseni, basi hao ili kundi tulisaidie zaidi. Kwa hiyo hii inaenda mpaka milioni 1 bila dhamana, lakini mikopo hii inaenda mpaka milioni 5. Yule ambaye atataka zaidi ya milioni 1 basi yeye atatakiwa awe na dhamana ambayo sio nyumba. Ni anaweza akawa na kitu chochote, aidha ana bodaboda anaweka dhamana, au ana vyombo vya ndani, au ana kitu chochote anaweza kuweka dhamana. Lakini pia na dhamana sio lazima awe nayo yeye mwenyewe, anaweza akadhaminiwa na ndugu yake, akadhaminiwa na babake, akadhaminiwa na mtu yoyote ili apate mpaka milioni 5 au milioni 2, milioni 3. Na dhamana zetu sio lazima mtu anayemdhamini awe hapo. Anaweza akadhaminiwa na mtu yoyote, aidha ana gari au ana bodaboda amdhamini, yapate zaidi ya milioni 1. Kwa hiyo hii mikopo ipo na tunaitoa. Na hii mikopo pia mpaka milioni 5 pia tumeweka kwenye kundi linaitwa Fanikiwa. Hata neno lenyewe mnaona linavyosemekana, fanikiwa. Ukichukua mkopo kweli unafanikiwa kuliko hii aliyosema nyonya damu. Hii kwa kweli hasidhani kama watu wanafanikiwa. Basi huo mkopo wa Fanikiwa pia akina mama nao wana fursa ya kuchukua huu mkopo. Au kama una shughuli yako yoyote ambayo unayo unafanya saruni au una shughuli yoyote ile, unaweza ukaja tukakupatia huu mkopo mpaka milioni 5, ambao pia na wewe kwa milioni 5 sio haikulazimu uwe na nyumba. Unaweza ukawa una kitu chochote, una gari, una bodaboda, una vyombo vya ndani, unaweza ukaweka dhamana na ukapewa mkopo mpaka milioni 5 pasipo masharti magumu. Kwa hiyo hii mkopo upo Mheshimiwa Mwenyekiti, na unalipwa ndani ya mwaka. Yeye mwenyewe anachagua angependa ulipe vipi. Kwa hiyo hii ni mikopo baadhi ambayo tumeeleza, lakini na ile mikubwa kwa wale wajasiriamali wakubwa ambao mna maleseni, mna biashara kubwa, tuna mikopo ambayo ya wajasiriamali wadogo inaenda mpaka milioni 75.
20 ya hela iliyoko kwenye ile akaunti kwa mwaka. Na kwa benki yetu kwa kweli Wekeza akaunti imevuta sana sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, na wewe nakukaribisha, imevuta sana watu wengi kwa sababu imetoa hiyo ruhusa. Kwanza unafungua na amount ndogo, unaendelea kuongeza kidogo kidogo, lakini pia ukikwama unaweza ukadraw up to 20% kwa mwaka ambayo itakusaidia kufanya shughuli zingine. Kwa hiyo karibuni sana. Na mwenyekiti, kama ambavyo manager amesema hapo, milango yetu iko wazi wakati wote, mkiwa na session hata ya watu wachache, unataka elimu fulani, manager njoo, atakuja. Ukiwa Mwanza unataka elimu, wenzetu wa Mwanza watakuja. Ukiwa North watakuja, mahali popote. Ukiwa unataka watu wetu waje kutoa mafunzo, sisi tuko tayari kwa ajili ya kuja kuelimisha. Kufanya hivyo, nadhani itakuwa imepeleka elimu kwa watu wengi zaidi, lakini pia kukurahisishia, sababu wakati mwingine unakutana na makundi wanasema hatuna ajira, hatuna mitaji, hatuna nini. Kumbe sasa hata tuna NMB Pesa account ambayo kwa 1000 tu account imefunguliwa. Account hiyo ukiunganisha na NMB mkononi, kumbe unaweza kukopa mpaka 500,000 bila hata kufika benki na ukachagua muda wa kurejesha. Na watu wengi wametuuliza, hivi huyo mtu ambaye anakopa bila kufika benki kujaza fomu, je, riski yake ikoje? Riski yake kwa kweli sio kubwa, kwa sababu ukishindwa kulipa maanake wewe mwenyewe umejifungia, hauta qualify tena kukopa. Kwa hiyo wengi, kwa sababu ni kitu ambacho tumekianzisha toka mwezi wa 4 mwaka jana, wanaonyesha wanarejesha vizuri na nidhamu ni nzuri. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeshukuru.
Kupewa nafasi, lakini wakati wowote ukiwa unataka jambo, unataka taarifa, unataka kujua vitu kwa undani, unataka ufafanuzi, kwanza sisi majirani hapa, wakati wowote meneja atakuja, atakupa hiyo elimu, na viongozi wengine mliopo hapa na mahali popote utakapokuwa Tanzania, tutakuwa tayari kushirikiana kwa maana ya kutoa elimu, kuhakikisha kwamba elimu hiyo inawafikia Watanzania walio wengi na makundi mbalimbali. Asanteni sana.
Kwanza kwa niaba yako na niaba ya uongozi wote na sisi tuliokuwepo hapa, napenda kuishukuru sana NMB kwa kuipa heshima UWT kuja kumpongeza mwenyekiti wetu wa UWT Taifa pamoja na makamu na safu iliyochaguliwa. Maana yake imeipongeza jumuiya yote kwa sababu hii ni chama na ni jumuiya ambayo yenye wanachama wengi na ya chama tawala. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, NMB leo wametupa semina ya afya, sekta ya elimu, wanatoa misaada mbalimbali, wanamalizia majengo mbalimbali nchi nzima. Umekuwa ukiwaona mara nyingi au wamekuwa wakitusaidia pia sisi wabunge. Wengine binafsi, hata mimi nishawahi kupata msaada huo kwa mkoa wangu wa Pwani. Namshukuru sana Dada Viki. Walinipa vifaa vya hospitali kwa kisiwa cha Mafia na kisiwa kingine kiko Kibiti, na tulienda nao na wanafika mbali na maboti. Kwa kweli NMB ni benki ya wote, wako mahala popote. Lakini la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, NMB wamewasilisha huduma zao mbalimbali hapa. Napenda nichukue fursa hii pia mwenyekiti, kama wabunge ambao tuko chini ya jumuiya yako, kumpongeza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mazingira wezeshi aliyoyaweka, kwa namna ambavyo amekuwa akisapoti sekta binafsi. Kwa hiyo amechochea shughuli za uchumi ambao ndio wateja wa mabenki. Na kwa nini napongeza? Mwaka huu tumepata taarifa kwa mara ya kwanza mabenki ya Tanzania kwa ile faida jumuishi yamevuka malengo, wamerekodi kiwango kikubwa zaidi ya trilioni 1 ambayo ni kwa mara ya kwanza tangu tumepata uhuru kwa mwaka 21 22 hii miaka, kupitia ile faida ambayo imefika kwa wastani wa bilioni 500. Kwa hiyo mimi kipekee nampongeza Mheshimiwa Rais, lakini tunapongeza mabenki. Hizi huduma walizozisema hapa ina maana wamewafikia Watanzania wengi, lakini zimetegemea sera nzuri za fedha ambazo zinaongozwa na serikali yetu ya awamu ya 6. Kwa hiyo mimi kwa niaba yako Mheshimiwa Mwenyekiti, tunawashukuru sana NMB. Niombe ombi mwenyekiti mbele yako, pamoja na kwamba umewakaribisha kwenye semina hiyo kubwa ya Baraza Kuu, lakini kwa kuwa sisi wabunge wako umetupa majukumu, juzi tulikutana na wewe, umetupa majukumu ya kwenda kwa wananchi, kwenda kwa wanawake. Umetuambia tupanue majukumu sisi na madiwani. Tukuombe mwenyekiti, ikikupendeza waombe NMB, bunge lijalo utakapokuwepo hapa, wanakuja pale Grace na wanakuja bungeni, lakini tungependa sisi ni kundi maalum tunaowakilisha na wanawake ni wengi, 51%. Tungependa mwenyekiti, kwa ruhusa yako, kwa maombi yako, upendeleo kwamba wabunge wanawake tupate semina, tupate bango kitita, tuwe tunatembea navyo mfukoni, ili kule ambapo umetutuma kazi kwa niaba ya UWT na Chama cha Mapinduzi nafika pale, lakini mbunge pengine wao hatuwezi kwenda nao kila mahali. Mahali ya pale ambapo wanafikika hapo na tawi lipo tutakuwa nao, lakini kule ndani ndani kule na sisi tuwe kama mabalozi wao. Tunahutubia, lakini tuna kitita chetu tunasema. Kwa hiyo kwa maana hiyo itawezesha wanawake ambao unaongoza sasa mwenyekiti kuzitambua hizi fursa, na tunakuahidi kwa kuwa sisi ulitualika haraka haraka tukaja, lakini tunakuahidi sisi kwamba kwa kweli tutawasimamia wanawake.